Kama sio muhimu wa redio, watu wengine hatungejua nchi inaenda wapi ama serikali zetu zinaelekea wapi. Kwa sababu sasa nikiwa kama nimekaa kwa redio, kuna waandishi wenye wako katika hiyo redio wanatutangazia, wanatuletea vipindi ambazo kuna vipindi za siasa kwa siasa, kwa sababu huwa wanasema ni kama wameleta mjadala, tunaonaje hii serikali yetu vile tulivyoichagua inatufanyia kazi kivipi? So tunachangia hayo maoni yetu kulingana na sisi wananchi tunajihisi kuonekana kwamba pia sisi tukitoa hiyo maoni serikali inatusikia, ili ikitusikia hata nasi wajue pia sisi hapa chini chochote wanapofanya huko juu, pia sisi hapa chini tunaisikia.
Kwa majina naitwa Lilian, mkaaji wa hapa Bungoma. Mimi ni mama jua kali. Hii redio umaana wake inafanya biashara inakuwa rahisi. Si kama hapo kitambo tulikuwa tuna redio moja na ilikuwa ni vigumu kuifikia, lakini sasa station za redio zimekuwa mingi. Sasa saa hizi sisi tunajulikana, hata wanafika mpaka mashambani, ona mpaka saa hii wametufikia.
Joseph Solo. Bila redio hatujui, kwa sababu uzuri wa redio tunajua. Kama ingelikuwa basi hatungekuwa tunasikia uzuri huu, hatungekuwa tunapata yenye tunapata ya ulimwengu. Maybe entertainment sector, kama wazee kama sisi tunapenda mambo ya rumba, maybe hatungekuwa na device ya kutuletea kumbukumbu za kina Franco.
Nafurahia hii redio kwa sababu hata tungelikuwa kama hatungekuwa na sehemu kama nyinyi ambao wanao mnatafuta maoni ya walio chini kama sisi, hatungekuwa na ufahamu ya mambo kama ya kilimo, mambo ya hospitali, mambo ya kesi, mambo sijui, mambo mengi.
Bila redio ninaona kwamba maisha ingekuwa nyuma kidogo, maana sasa watu hawangekuwa wanapata habari kwa wakati ambao unafaa.